Nilikwambia siku ile pale kuna hamasa Temeke City, unakumbuka? Nilikwambia tutawafanya vibaya hawa jamaa ambao wana midomo midomo. Mbaya zaidi wameingia kwenye vita za Usimba na Uyanga, nao wakajiingiza kichwa kichwa, wameonyesha njia ya kwenda mtoni, matokeo yake yametokea jangwani. Leo mwalimu wa viungo wote Afrika, Profesa Clatous Cleta Chota Hernandez, Xavi, Iniesta, Jorginho, Sergio Busquets, Luka Modric, Chama.
Jina la Pacome alipo muda.
Kaka, mbona unaniharibia shughuli kaka? Mbona unaniharibia shughuli? Nia yako nini kaka? Leo Chama ameamua kufungua chuo kikuu huria cha kufundisha viungo wote Afrika namna ya kusoma darasa inaitwa football science. Football science maana yake namna ya kupitisha mpira kwenye njia. Leo umeona mwana mpira wake Clatous Chota Chama ndo alikuwa man of the match, alikuwa bora sana, ameuchukua mchezo leo ndo akauamua. Leo ndo ameamua Simba ichezeje. Ame reshape the team. Kuna transition zote. Transition phase to attacking, transition phase to defensive. Ni Chama huyu ambaye hapa katikati kuna kaugonjwa fulani kama malaria kalikuwa kamezuka kakutaka kumfananisha na mpaka blichi wa pale Avic Town. Na kuanzia leo mkome kabisa, kuanzia leo tena mkome na adabu iwashike. Kuanzia leo mkome kabisa kumfananisha Chama na huo upuuzi wenu wa pale Avic Town. Si mnaelewa vizuri? Huyu Chama ni zaidi ya mchezaji. Angalia leo namna ambavyo amerotate kwenye eneo lake la psycho art, dimba la katikati. Mwalimu alikuwa kama false wing, false left wing, winga muongo ambaye anatokea kwenye eneo la kushoto kuja katikati. Unaelewa vizuri? Kuongeza concentration kwenye eneo la kiungo cha juu ambako Saido Ntibazonkiza alikuwa akihudumu. Very fantastic. Angalia namna ambavyo Chama alikuwa kamata mpira, alivyokuwa very threatening kwa upande wa opponent. Alikuwa ana mawazo zaidi ya mawili au matatu kwa wakati mmoja. Alikuwa anaona kitu kita space. Aristotle akwambia space, yani mashimo zaidi ya matatu na magari ya kuweza kuifungua defensive yao, kuiunlock defense ya Jwaneng Galaxy na hatimaye awe huru kuichanua kama vile anavyochanua biriani pale kwa Serebonge Kinondoni. Huyo ndio Clatous Chota Chama, mwamba mmoja ambaye kila mmoja leo nadhani mmeona show yake. Na Chama ndio yuko hivi. Huwa mkianza kumzoea zoea yani na kumfanisha fanisha na mambo ya kipuzi puzi, ndio nakuja kuambia mimi ni nani. Anawakumbusha mkumbuke bado nipo. Sio zuri. Huyo ndio Chama. Angalia leo ambavyo timu imecheza kwa nidhamu, discipline code ya hali ya juu, defensive wise, namna ambavyo mwalimu Benchika alivyokuwa na mpango mkakati mzuri. Center back wawili watu kuwatumia kwa pamoja. Che Malone Fondoh, Che Malone akipea na mtu mwenye siku yake ambaye ni Henock Inonga pale Baka, mchezaji bora wa Afrika beki kwa sasa ndio yeye, hakuna kama yeye. Namna ambavyo alikuwa anafanya alternation pale kwenye eneo la center back, centralized area. Lakini angalia Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kapteni huyu ambaye ameendelea kuwa bora zaidi ya miaka 10 anahudumu ndani ya klabu ya Simba kwa ubora ule ule. Fantastic, unaona anakuvua kikoi, anakuvusha kanzu, anakuvalisha, anakuvua, anakupiga tobo, anakupiga chenga, anafanya quick rotate, quick turn, anasonga mbele, ana overlap, anatanua, anashambulia, anakuja kukaba kwenye natural position. Wow, fantastic, what a player. Ni mchezo ambao leo dakika 90 zimeisha. Mimi nilikuwa sitamani ziishe. Nitamani tucheze leo, kesho, kesho
Kwani dokta, kilichomponza Jwaneng ni kipi? Maneno ya kocha wake alichoyasema kwamba mna wachezaji wazee ama wale ambao waliowakaribisha Avic Town wakafanye mazoezi?
Kilichomponza Jwaneng Galaxy, kwanza alisahau mpira akaingia kwenye vita za Simba na Yanga. Yoyote yule ambaye anaingia Simba vita za Simba na Yanga huwa anapotea. Kuna mshirika wao wa Chamazi aliingia vita za Simba na Yanga, unaona toka mwaka 2013 hajawahi kuchukua ubingwa na hawezi kuingia mpaka ajitoe. Yaani ili uweze kuwin hivi vita vya Simba lazima uwe neutral, unaelewa? Sasa alipopokelewa kule Avic Town akaonyeshwa njia za kupita, wakamdanganya. Wakamwambia ukiingia uwanjani tambikia mizimu. Umeona wameingia hapa, wameanza kutambika hivi. Kwa leo dunia leo mpira wa science, football science, modern football, waanze kutambikia watu hapa. Watu wazima kutoka Botswana wana nywele kila kona, wana nywele paka kwenye mapaja, wanaingia hapa kwenda kuanga kabisa hadharani, tunaona mchana. Maana yake ni mentality. Mentality yao ilikuwa tayari inafikiria kwamba hapa Tanzania hatushindi bila uchawi, na hiyo wameitoa kule kwa wenzetu kule Avic Town, unaelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wameingia cha kike, wameingia kwenye mfumo wa Robertinho. Robertinho ameumiza vibaya, na leo ilikuwa wanapigwa 10. Chama peke yake alikuwa anaweza kupiga hat-trick leo na ametengeneza nafasi tatu za magoli, umeona. Nafasi mbili amegonga mwamba wa chini kama umeona. Kwa hiyo kama Chama angefunga zile goli tatu, lakini pa Omar Jobe ile goli ambaye alipiga off target angefunga, maana yake leo ilikuwa ni 10 hapa tunafunga. Wangepigwa 10 hapa. Kwa hiyo binafsi tuwape pole, asante kwa kushiriki, tutaona msimu ujao. Hii ndio Simba ambayo ukiletea shonde shonde inakuwa dhibu hadharani, na tumetaka kuonesha kwamba sisi bado tupo.
Afrika nzima inatuogopa. Leo baada ya sisi qualify, Ari nimepigwa simu na jamaa mmoja anaitwa Arkani Alfa Arkani Sufiani. Yeye ni Morocco, ni Misri na ni mwandishi wa habari, journalist, ni sports journalist wa pale nchini Misri, na huwa anasafiri na klabu ya National Ahly. Ameniambia, "Doctor, we are finished. Simba kapita, we are finished." Maana yake nini? Ahly yenyewe timu bora barani Afrika kwa namba moja, wanayokopa klabu ya Simba kukutana nayo robo finali. Kwa hiyo sisi yeyote tukutana nayo robo finali ni halali yetu, na nusu finali mwaka huu tunacheza kilaini na sisi hao finali.
Sasa Dr. Mo, nilimsikia shabiki wa Simba anaitwa Mchome Mapovu.
Ah, huyo sio shabiki wa Simba bana.
Sawa, basi tuseme Nilimsikia Mchome Mapovu kabla ya mechi alisema ni heri Yanga ndo angekuwa anacheza mechi ya leo.
Huyo shabiki wa Yanga.
Hii imekaaje? Alichukuliaje Simba na hichi ambacho kimetoka leo goli 6 kinamdhihirishia Simba ni timu ya namna gani?
Mimi siwezi mimi na baza, mimi na degree na degree mbili, na Bachelor of Medicine and Surgery, unaona vizuri, na degree ya Public Relationship and Administration, unaona vizuri. Kumzungumzia mpuuzi ni kumpa credit, siwezi kumzungumzia Mchome. Tuzungumzie Shefondo Marune, tuzungumzie Babacar Sarr namna ambavyo alikuwa aziba mashimo pale kwenye eneo la katikati na kuifanya eneo la kiungo kuwa very compactness kwenye eneo la chini ambako aliifanya timu ya Jwaneng Galaxy kukosa muunganiko kati ya timu ya mbele na timu ya nyuma, wakawa timu mbili kwa wakati mmoja. Hiyo ilikuwa inafanya kazi na Babacar Sarr pamoja na Fabrice Fabulous Ruamba Ngoma Master Pass huyu.
Tanzania imefikisha timu mbili zilizokwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali. Hii inaashiria mchezo ama ligi ya Tanzania imekuwa, mpira umezidi kunyanyuka.
Of course yes, ligi yetu lazima tuzivunie. Ligi imekuwa kama nafikia mpaka rais wa CAF anaipongeza Tanzania na anaipongeza Simba, na alikuwa anafuatia mchezo kabla mchezo alinipigia simu Dr. Patrick Motsepe kwa ajili ya kuniwishi mchezo mwema, lakini pia rais wa FIFA Infantino alipigia pia simu kuniwishi kuelekea mchezo huu. Afrika nzima wanaiangalia Tanzania na dunia nzima wanaangalia Tanzania, maana yake mpira Tanzania umekuwa sio ligi namba 5 tu kwa ubora, inawezekana mwaka kesho tukafikia kaa ligi namba 3 mpaka namba 4 kwa ubora, inawezekana. Leo unaona Afrika nzima nchi pekee ambayo ina timu mbili robo finali ni Tanzania pekee yake. Hii inakupa nini? Inakupa picha kwamba mpira wa Tanzania unafanyaje? Unakuwa. Maana yake tunapozungumzia Tanzania soka liko mbali, watu watuelewe.
Sasa tumalizie na hili, wale ambao wanamfananishaga Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua, wengine wanafika mbali zaidi na wachambuzi wanafika mbali zaidi wakiendelea kusema kwamba Pacome kwa sasa ni zaidi ya wachezaji wote wanaocheza ligi kuu ya Tanzania bara.
Ukiingia kwenye page yangu pale Instagram ukanifollow official Mohamed_tz. Juzi jana nilikuwa naeleza, nawaambia watu wakome kumfananisha Chama na vitu vya kipuuzi. Kumfananisha Chama na huyo mpaka bridge Pacome ni kumvunjia heshima Chama. Leo ona dunia yote imefurahi. Watanzania milioni 61.8 wewe wanaenda kulala na raha, wanarudi majumbani kwao. Watu waliosafiri kilomita zaidi ya 1200 wanatoka Mwanza, Bukoba, Musoma, Tanga, Kigoma kuja kuifuata Simba yao. Wanarudi kwa furaha vizuri, wana enjoy mpira safi na mpira mtamu ambako leo mwalimu wa mpira Clatous Kleta Chota Chama ameweza kuwaonyesha dunia, mimi ni Chama, huyu atasubiri sana.
Shukrani Dr. Mo.
Kila la heri.